Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Fasta, karibu tena. Hii ni siku nyingine tena na leo niko na exclusive na kitu cha kuelekeza. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna makazi ya kudumu ambayo watu wengi sana huwa wanayaogopa, na hata ukikimbia vipi, mwisho wa siku lazima uwekewe humu ndani ili uweze kuhifadhiwa kwenye sehemu ambayo ndugu zako, majirani, marafiki watachagua, labda kama utatupwa tu na uliwe na wanyama wakali na vitu kama hivyo. Lakini kama utazikwa kistaarabu, lakini basi haya majeneza ndo sehemu yako, utahifadhiwa vizuri, utajistiri na vitu kama hivyo. Na watu wengi tumekuwa na maswali kuhusiana na je, watengeneza majeneza wakoje, wanaifanyaje biashara yao, na biashara changamoto zake ni zipi, na uzoefu ukoje jinsi ya kuishi na haya madude karibu, kwa sababu watu wengi huwa tunaogopa hata kuwa nayo karibu. Kwa hiyo kwenye interview hii hapa kupitia Bongo Fasta ndo nitakwenda kukuelekeza kabisa kwamba kutoka moja kwa moja kwa mtu ambaye anajihusisha na vitu kama hivi hapa, uweze kufahamu kwamba ni jinsi gani unaweza ukafanya biashara hii hapa, au ni jinsi gani wao wanapitia katika maisha yao ya kila siku wakiwa ni wafanyabiashara wa majeneza. Mimi naitwa Justin Shedi, kaa na Bongo Fasta, nitakuunganisha moja kwa moja sasa hivi na mtu ambaye anafanya biashara na hii moja kwa moja, na sio anafanya biashara tu, lakini anatengeneza majeneza. Basi kama nilivyokueleza, leo tuko kwenye sehemu ambayo wanauza majeneza, na kama nilivyokueleza kwamba nitakuwa nikiongea na mtu ambaye anajishughulisha na hii biashara ya kuuza majeneza na kutengeneza kwa ujumla. Pembeni yangu hapa niko na mtu ambaye ndio niliyekuwa nakwambia muda mrefu. Kwa hiyo atatueleza masuala mbalimbali ambayo yatatupa uelewa mkubwa sana kuhusiana na hii biashara. Au vipi? Bro, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa ABSON MAJENEZA.
Jina lako ABSON MAJENEZA.
Eh, kwa jina linalofahamika hilo.
Bro anafahamika kwa jina la ABSON MAJENEZA. Nataka kufahamu, kila kitu kina mwanzo. Ulianza muda gani hii biashara?
Kwa muda nilioanza, nimeanza 2014.
2014. Na nataka kufahamu kutokana na hilo jina lako. Je, ukitoka nje ya kazi hapa njiani huko, labda mtu anaweza kukuita ABSON MAJENEZA?
Hapana.
Watu wanakuita ukiwa hapa eneo la kazi.
Eh.
Na
Kwa nikiwa mtaani wananiita kwa jina la Abson, sio Majeneza tena.
Na haijawahi kutokea mtu akakuita jina hilo mtaani?
Eh.
Na kwa mimi ambaye sijafanya hii biashara naona yana size tofauti. Sasa nataka kufahamu watu wana kimo tofauti na nini. Nyinyi mnavyopima huwa mnapima, yani mnaangalia nini kwenye vipimo?
Hapo tunatumia tepu, tunakadiria vipimo, viko aina tofauti tofauti. Kuna futi 6 ndani na ndani ndani, kuna futi 6.5 na futi 5.5 kushuka chini viwango.
Ukiniangalia mimi hapa kwa urefu wangu nini mwembamba, futi ngapi nijue kabisa?
Hapo futi 5.5.
Futi 5.5. Sasa nataka kufahamu kwamba binadamu kama tunafahamu kuna wanawake, kuna wanaume, na haya majeneza yanatengenezwa kutokana na umbo la mtu.
Hapo tumetofautisha nani upana.
Upana tu.
Kuna square, kuna mkunjo.
Mwanamke kwa wanawake wenye shape shape la kwao linakuwa ni size gani?
Haina shape lolote lile anaweza kazikiwa.
Kwa hiyo hakuna la kwamba la mwanaume wala
Eh.
Na nataka kufahamu katika swala la uimara, japo mtu anazikwa na tunajua kwamba ana nini, lakini ubora ambao mnauangaliaje? Yani kwamba mnatumia mbao gani? Kuna mbao za aina tofauti au ni vipi?
Hapo kuna mbao aina tofauti. Kuna tunazotumia sasa ni mlingoti.
Mlingoti. Kwa nini? Kwa sababu ni imara au ni vipi?
Ni imara.
Na kama nilivyokuuliza kuhusiana na wanaume na wanawake, wapi zaidi ni wateja wako?
Hapo ni wanaume tu. Wanawake ni wachache sana.
Wanaume, kwa hiyo wanaume ndio tunakufa sana maana.
Ni wengi sana wanaokuja kununua wanaume.
Na kwa unavyotaka kupanga bei, nini kabisa unakiangalia unavyotaka kwamba hii jeneza?
Mimi tunatofautisha viwango. Kuna kama ya rangi, kuna 250,000, kuna 350,000, kuna 85,000, kuna 150,000. Bei tumetofautisha.
La gharama kabisa kiasi gani?
350,000.
Yaani hili ndo kumbe umeangalia kwenye jeneza la gharama kabisa.
Kama kwa mfano kuna hili ila hapo 250,000, na hilo hapo bei moja, hilo hapo 280,000. Bei tumeenda tunatofautisha na material, napo tumetoa material mapya.
Wanasema kwenye kila biashara kuna umoja na nini. Kwenye biashara ya majeneza kuna umoja wenu, chama au?
Kwa chama hapo hamna.
Nyinyi mko wenyewe.
Ndio.
Na nataka kufahamu kwa kawaida binadamu wa kawaida yani anaota ndoto kutokana na shughuli zake za kawaida. Wewe ndoto zako unaota vipi? Yani mara nyingi unaotea nini?
Hapo.
Hauotei kuhusu majeneza na nini?
Hapana.
Ndoto mbaya za kutisha?
Hamna.
Na nataka kufahamu, wakati unaanza ulikuwa unaona ni kitu cha kawaida au ulikuwa unaogopa kama watu wengine?
Kwanza siku ya kwanza nilivyoyaona nilishtuka. Nikauliza ni nini hicho, akanijibu majeneza.
Na baadaye ukazoea ukaanza kufanya.
Ndio, nikayazoea.
Na nataka kufahamu kuhusiana na msimu wa biashara. Kila biashara ina msimu, kuna msimu wa mahindi anakuwa bei kubwa, bei ndogo. Biashara hii ni miezi gani inachanganya zaidi?
Muda wote.
Binadamu muda wote wanakufa. Na nataka kufahamu kwa mimi au kwa biashara, mfanya biashara yoyote lazima amtangulize Mungu na aombe, Bwana Mungu, naomba biashara yangu hii uibariki, naomba biashara yangu niendelee, nipate mafanikio kutoka kwenye biashara yangu. Wewe biashara yako unavyoiombea, maneno gani hasa yani unayatumia ili isiwe shida kwa watu wengine waone kama unaomba watu wafe au vipi? Kwa kifupi tu yani.
Lazima tumtangulize Mungu kwanza katika biashara.
Da, lakini lazima uombe kwamba biashara hii itoke. Kwa hiyo kwa kifupi hapo ukisema biashara itoke maana yake watu wafe. Japo upendi.
Japo sipendi mtu afe.
Na nataka kufahamu kwa swala la ile biashara kwamba nipunguzie, nifanyaje, na mtu anapokuwa na majonzi unaweza kuivumilia vipi kwamba mtu ana majonzi, unafahamu kama binadamu, na anaomba umpunguzie bei mpaka kiwango ambacho wewe hakikulipi wewe, huo unaweza vipi kuitoka kwenye hiyo hali?
Ambapo biashara ilipi, tunatakiwa tuelewane kwanza yeye amekujaje kujaje au amejipangaje, tunaelewana bei. Punguzo ipo.
Punguzo ipo. Lakini haiwezi kazidi kwenye kiwango ambacho kitakulipa wewe.
Nitakia niangalie kwanza mimi nalipa au hailipi. Kama hailipi nakataa.
Aha. Na kila biashara inakuwaga na changamoto zake. Mimi nataka nifahamu changamoto kubwa kwenye hii biashara ya majeneza ni ipi?
Changamoto kabisa. Hapa muda mwingine wanafika hapa masanduku tunakuwa adimu, sasa ya watoto au yanasumbua.
Haya, watoto wanakuwa hamna. Yanasumbua kwamba hamyatengenezi sana au?
Au hatuyatengenezi sana.
Kwa hiyo watoto hawafi mara kwa mara. Okay, changamoto nyingine ya mwisho mwisho.
Changamoto nyingine, vipimo huwa vinasumbua, maana wengine wanakuja ni warefu sana.
Vipimo.
Kwa vipimo wanakuja warefu.
Kwa hiyo hapo sasa ikija kitu kama hicho unafanyaje, mnaongeza au?
Hapo natakiwa tumchongee sanduku lingine.
Gharama inakuwaje?
Hapo kwa inaongezeka. Inategemea na aina gani wanayohitaji wao.
Na nataka kufahamu kuhusiana na je, ikitokea kwa mfano mteja amekuja amechukua jeneza hapa na amekwambia labda ndugu yangu ni kipimo labda futi 5.5, futi 6, futi ngapi, alafu akaenda nalo alafu likawa halitoshi kwa mwili wa marehemu, inakuwaje hapo?
Kwa hapo atatupigia simu, anaturudishia, tunambadilishia lingine.
Gharama inazidi au?
Hapo tategemeana na sanduku lipi atakalochukua yeye.
Lile analobadilishia. Na nataka nifahamu kwenye biashara, biashara ni ushindani mimi ninavyofahamu. Na hapa ninavyoona mko wengi kwenye milango mingi. Mtazamaji, kuna milango mingi hapa na tumekuja kwa Abson hapa mara moja. Lakini nataka nifahamu kuna kwenye ushindani wa biashara, kila mfanyabiashara na ubunifu wake. Wewe kitu gani unajivunia kwamba ili uweze kuendana na ushindani?
Hapo kwa ushindani hapo
hamna kitu cha ziada.
Hamna.
Hata kauli nzuri kwa wateja.
Hapo kauli nzuri ipo.
Kauli nzuri kwa wateja. Nimemsaidia jibu. Kuna vitu vingine angeweza kutoa siri hapa, kumbe ingeweza mpinzani naye angeweza kuona, ingekuwa ushindani hamna tena. Sasa kwa kifupi nataka Bwana Abson atuonyeshe aina ya jeneza na likoje na bei yake ikoje. Tukianzia ili hapa lijamalizika bado.
Hilo bado.
Ili bado. Tukianza na hili shilingi ngapi?
Ila hapa 350,000.
350,000. Naona lina kioo hapa kama unataka kumuona mpendo wako.
Ila hapa wakati wa kuaga cho liko bei tofauti kwa sababu ila hapa tumeweka hadi vioo pembeni.
Pembeni na vioo.
Ila hapa 250,000. Hapa na sponge ndani imegongewa kabisa.
Ili
Funguka yote.
ndani ndo liko hivi, ni safi, linavutia na kuna sponge fulani hivi. Nani aliyesema marehemu hapendi kupumzika sehemu nzuri? Kuna sponge na kama unavyoliona. Hili ndio shilingi ngapi?
Ila hapa 250,000.
250,000. Hebu lifunge twende kwenye jingine hili.
Ila hapa 250,000 na hili.
Na hili ni moja, na hili hapa ni moja.
Niliposema 350,000 ni la square, la 250,000 ni mkunjo muundo wa samaki. Hili hapa. Hili.
Haya ni muundo wa samaki.
Eh.
Okay.
Ila pala muundo wa nyumba ni 350,000. Kuna hali ya mtu 85,000. Kuna hili hapa. Hili hapa 150,000.
150,000.
Hili ni bei moja na hili hapa. Kasoro hili tu.
Na hili hapa la mtoto?
Hili hapa ni shilingi 50,000.
50,000. Na hili jingine naona ni Na hapa.
hili bei moja nayo hapo.
Basi ndugu zangu, kwa wale ambao walikuwa wafahamu bei za majeneza ndo kama hizo, zinalingana kutokana na bei yako unayoitaka, kutokana na hali yako ulionayo na kutokana na muundo wa jeneza unaotaka. Na majeneza ni kama unavyoona yako imara na yanavutia sana, japo hayavutii kwamba uweze kukaa, lakini ni kwamba yanafaa kwa kama unahitaji kumpumzisha ndugu yako kwenye mahali salama, basi Bwana Abson hapa ana majeneza yaliyo salama. Na nilikuwa sijakueleza kwamba niko katika mji wa Makambako uliopo mkoa wa Njombe, na kama utahitaji majeneza basi ni vizuri sana ukamtafuta Bwana Abson ili aweze kukuuzia majeneza yaliyo salama na mazuri kabisa, na anapatikana maeneo ya Azimio. Ukiulizia tu katika mji wa Makambako watakuambia kwamba Azimio iko maeneo gani. Naomba utaje namba zako.
0745759130.
Irudie tena taratibu.
0745759130.
Basi ndo kama hivyo ndugu zangu. Futi 5 hapa ndio
Futi 5 na nusu. Hapa futi 5 na nusu kwa kipimo kwa saizi halipo. Lipo lililokatwa futi 6 neti ndio ila.
Bwana Abson Majeneza, mimi sina la ziada. Ninashukuru sana kwa kuweza kunijuza kwamba mimi ni futi 5 na Futi 5 na nusu.
nusu.
Ikitokea nimetangulia sasa hivi. Lakini pia wewe ushawahi kujipima ya kwako?
Nikishatengeneza najipima humo humo nalala na cheki kwanza kama ni kipimo changu.
Kwa hiyo ukitengeneza sometime unaingia unacheki.
Najikadiria mwenyewe.
Anaingia sometime anajikadiria. Kwa kifupi tumepata kufahamu kuhusiana na majeneza haya, na kama alivyoeleza vipimo kuanzia changamoto za biashara na jinsi gani anaifanya hii biashara ya majeneza, na kwa kifupi kwamba biashara hii ni kama biashara zingine kwamba inalipa na sometime wateja wanasumbua na kuna changamoto kama ambavyo amezieleza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuzidi kumwomba Mungu, kwa sababu mwisho wa siku lazima tutafika kwenye eneo kama hili hapa. Hakuna binadamu ambaye hatafika, na kama unatambua wewe ni binadamu ambaye utafika kwenye sehemu kama hii, basi ni nafasi yako kuweza kusubscribe channel hii ya Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka comment yako hapo. Je, kama unafanya biashara hii au kama unafahamu chochote kuhusiana na majeneza, lakini pia usisite kuacha kushare video hii hapa na rafiki yako ili naye akumbuke sometime kwamba kuna kumwomba Mungu, sometime kuna kufanya biashara kama hizi, fursa bado zipo huku mwenyewe. Basi sina la ziada jamani, hii ni Bongo Fasta na tutaendelea kuleta video mbalimbali ambazo zitakupa elimu na kukujuza vitu mbalimbali. Mimi hapa naitwa Justin Shedi nikiwa na Bwana Majeneza. Lakini hilo sio jina ambalo unaweza kumuita mtaani. Mtaani wakuite Muite Abson mtaani.
Abson.
Ukifika eneo la hapa kwenye ofisi, kwa sababu zipo nyingi, sema tu Abson Majeneza.